Katika ziara yake eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, kinara wa Azimio-Oka Raila Amolo Odinga hii leo aliungana na waumini wa kanisa la ACK Cathedral kuhudhuria ibada. Baada ya ibada hii, Odinga akifutilia mbali madai ya kuwepo ufa katika muungano wa Azimio.
There is nothing like a power struggle within Azimio. We work together very closely with Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition to make it strong. So we are together.
Hii ikija wakati kumekuwepo madai ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kujiuzulu kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio.
I'm not sure. I don't know where you're getting that information from. I was with him just yesterday. Even I talked to him this morning. And he has not given me any impression that he's going to resign from Azimio. That is sheer media propaganda. Uhuru is very much member and part and parcel of Azimio leadership.
Ziara hii ya Odinga katika eneo la Pwani imeshuhudia kutokuwepo kwa aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye hajaonekana katika mikutano ya kisiasa katika siku za hivi karibuni.
No, Hassan Joho is out of the country. He's out of the country, but he's going to come back. I talk to him all the times. Even this week I've talked to him. He will be coming, and when he comes, he's going to join the party and make his contribution. The ODM is very much united and strong. The same thing with Azimio.
Odinga hata hivyo amemtaka Rais William Ruto kufufua mswada wa marekebisho ya katiba BBI iwapo atataka kubuni afisi zaidi nje ya katiba.
I really don't want to engage Mr. Ruto in any kind of argument. Mr. Ruto knows that everything he's proposing is there in the Building Bridges Initiative document. If you want us to talk, let us start from there. But you must engage the people of Kenya in any major constitutional amendment that you want to bring. You cannot bring ministers into parliament by changing standing orders. Nobody will allow you to do that, because that's a very fundamental departure from the structure of government that we have today. It has to be debated extensively by the people of Kenya. If you want to have a position of prime minister, it is in the Building Bridges Initiative. Where do you call him Chief Prime or Prime Cabinet Secretary? Call him a prime minister and give him a proper portfolio. Actually, I am very sorry for Honorable Musalia Mudavadi, that a person of his stature is being given no portfolio and just given a title to do. It is actually an embarrassment.
Hata hivyo, Odinga amekumbatia ahadi ya Rais William Ruto kutaka uchunguzi kufanywa kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022, hasa visa ambavyo vilitokea katika ukumbi wa Bomas katika siku ya kutangaza matokeo ya urais.
4 against 3. The 4 commissioners said they don't agree with what Chebukati announced. And Chebukati says he's the one who had the figures. So you ask yourself, who is lying to Kenyans? Who is telling the truth? That is what I'm talking about. That is what Kenyans must know, because there will be no point in Kenyans going again in 2027 to vote if at the end of the day you end up in such a charade and chaotic situation like we saw at the Bomas of Kenya.
Odinga akiwatetea makamishna wane wa IEBC, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya.
So if they're talking about audit, yes, let us audit. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Where was he for the last 8 years when he disappeared? And where did he get the results that he announced? That is the question that must be asked. If you can answer those questions, Kenyans will be happy. Kenyans will be happy. That's what we've been talking about, and we will not stop talking about this.
Huku Wakenya wakiendelea kuandamwa na gharama ya juu ya maisha, Odinga ameahidi kubuni mipango ambayo itatoa suluhu ya afueni kwa Wakenya.
Wakati huu Wakenya wako na shida mingi. Njaa imezidi, gharama ya maisha imepanda, pande zingine mifugo zinakufa, pande nyingine mafuriko na kadhalika. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba Wahenga walisema baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya. Na nyinyi mzidi kuambia sisi, sisi tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu, na hakika haki itatendeka katika taifa letu. Wakenya wawe na matumaini. Wakati tafika, baba kama Mkristo Mwanglikano ataongea.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.